Kwanza Rais akizungumza kuhusu matumizi kupunguza ndani ya serikali, ikiwemo matumizi ya magari mengi katika misafara, ikiwemo msafara wake mwenyewe, bi mkubwa akikiri kwamba anaanza mwenyewe. Imepita miezi kadhaa, na hivi majuzi kabla ya kuhitimishwa bunge, wabunge walizungumza sana kuhusu serikali imekuwa ikiwa na matumizi makubwa, hususan magari ya kifahari, tunaona ma VXR na mengineyo. Na hapo umezungumza kwamba tunakopa fedha na tunaziona kweli zinaelekea katika ujenzi wa miradi ya kimaendeleo ambayo Watanzania wananufaika nayo kwa namna moja ama nyingine. Je, kama serikali, alilolizungumza bi mkubwa, namzungumzia Rais Samia Suluhu Hassan, na hapa karibuni viongozi wengine wakizungumzia matumizi ya haya magari ya kifahari, mashangingi na ma VXR, mnaacha lini? Kwa sababu tunayaona yanaunguruma. Hilo ni moja. La pili, nikimalizia ili nisichukue muda mrefu, tunaiona SGR ikioperate ama ikifanya kazi kutoka Dar es Salaam Dodoma. Kwa kweli ni faraja kubwa. Sisi wengine tumechoka sasa, jua linazama, kusafiri kwa basi Dodoma mpaka Dar ni muda mrefu, umri unakwenda pia. Lakini tumegundua kwamba SGR iliyopo hivi sasa labda kuna uwalakini ndani yake, na nitapenda majibu kutoka kwako. Mabehewa ya kawaida ya hawa raia wa kawaida sisi ya shilingi 50,000 yanajaa. Maana yake dimandi ni kubwa, raia wa kawaida wanataka kusafiri na SGR. Alafu haya mabehewa mengine tunazungumza ndio yale ya kifahari, sijui luxury, sijui royal, mnayajua nyie kategori zake, ya bei za laki na kwenda juu, yanakwenda Dar es Salaam yako empty. Huu ni utafiti nilioufanya, na ukitaka kupata safari ya hiyo shilingi 50,000 kwa leo huwezi kupata mpaka ukate siku 4 before. Sasa swali langu la msingi, serikali inachukua juhudi gani za makusudi kuharakisha kuongeza mabehewa? Au kama haya yanayozungumzwa Royal yanakwenda empty, kwa nini yasibebe hawa raia wa ngazi ya chini ili uchumi uweze kwenda juu? Msigwa, naomba majibu yako tafadhali.
Kwanza nitakupa tiketi moja ya Royal na wewe usafirie kama hujawahi kusafiria. Najua, lakini na mimi nakwambia wewe umeniambia hujawahi kusafiria, nitakupa tiketi ya Royal usafirie ili ukaone, kwa sababu najua Deukaji Makoba unafanya kazi kubwa na nzuri. Na nianze na jambo hili hili. Ni kweli tunaye, baada ya kuanza kutoa huduma za SGR tumepata changamoto kubwa ya mahitaji makubwa kuliko treni tulizonazo ambazo zinatoa huduma. Kusema kweli hata sisi hatukutegemea ingekuwa hivi. Tuliamini ingekuwa, lakini nikuhakikishie hakuna mtu anayenyimwa nafasi ya kusafiria kwenye madaraja yaliyopo kwenye treni. Wote wamepewa nafasi sawa. Sasa madaraja yale wakati mwingine unaweza ukaona behewa lina viti viko wazi. Lina viti viko wazi, haina maana kwamba vile viti wamezuia watu wengine. Tumekuwa na changamoto kubwa ya watu wanalipia kiti alafu siku ya safari haji. Treni inapoondoka haji. Hasa kile kiti amekihifadhi yeye. Kwenye treni unakwenda mpaka muda wa mwisho kabisa uliowekwa, ndio hapo kile kiti kinaweza kikapewa mtu mwingine. Ikitokea hajatokea mtu mwingine, yule aliyekilipia kiti chake anabaki na nafasi yake. Lakini ni jambo ambalo tunalifanyia kazi kupitia TRC, tuone namna bora ya kufanya. Moja ikiwa ni kuongeza mabehewa, tuongeze safari nyingi zaidi kwa sababu tumeona mahitaji ni makubwa zaidi. Lakini Deukaji, ziko nyakati nyingine pia ambapo treni pia haijai. Sio nyingi, lakini ziko nyakati zingine pia treni haijai. Lakini haya yote tunayangalia, na hili ulilolisema tunaliona kwa umuhimu mkubwa kwamba kuna ulazima wa kuongeza mabehewa ili Watanzania wengi waweze kupata nafasi ya kusafiri kupitia SGR. Na endeleeni kutumia SGR. Tumeanza, kadiri tunavyokwenda tutazidi kuboresha huduma yetu, tuongeze upatikanaji wa huduma, watu wapate hizo tiketi kwa urahisi zaidi. Umezungumza kuhusu kupunguza matumizi. Ni maelekezo ya serikali na utekelezaji wake umeanza.
Hasa Deukaji hatutaweza kuuza yaliyopo ili tutekeleze. Yaliyopo yatakuwa yanatumika, lakini hatununui mengine kwa sababu ni maelekezo yametolewa kwa kiwango ambacho tutakipanga, kwa sababu bado hatujaweka sasa, hatujafanya mabadiliko ya mfumo wa ununuzi wa magari ya serikali. Maelekezo yametolewa, ofisi ya waziri mkuu ambayo ndio inahusika na eneo hili wanaendelea kuchakata, watatoa utaratibu ambao tutakuwa tunauzingatia. Lakini kwenye matumizi ya magari ambayo tayari tunayo, tayari tumechukua hatua madhubuti. Mheshimiwa Rais mwenyewe alieleza siku ile kwamba wasaidizi wake wanasafiri kwenye vibasi. Sisi aliposema tu vile yeye na sisi automatic tukachukua. Kuna magari siku hizi yanaitwa Kasongo. Tumepunguza movement za Kasongo. Nyinyi angalieni Kasongo sasa hivi zimepungua mjini kwa sababu watu wanatumia public transport. Mimi leo nasafiri na kwenda Dar es Salaam, gari yangu nitaiacha Dodoma, ndio kupunguza matumizi kwenyewe. Maafisa wa serikali wanaokwenda Dar es Salaam wanapanda SGR, wakifika pale kama hakuna ulazima wa kuwepo na gari ya serikali Dar es Salaam, anatumia public transport, anamaliza kazi yake, anaondoka. Hali kadhalika kwenda kwenye maeneo mengine nchini, iwe kwenye mikoa mbalimbali, pale ambapo hakuna ulazima wa kutumia gari ya serikali, tunatumia njia nyingine za usafiri kwa ajili ya kupunguza. Lakini pia tumesikia michango ya wabunge, serikali ni sikivu. Tunakwenda pia kuangalia maeneo mengine ambayo tutaendelea kupunguza bila kupunguza huduma za matumizi ya serikali, tukajikuta wananchi hawapati huduma. Ukakuta madaktari hawaendi kutembelea wananchi kule vijijini kwa ajili ya kutoa huduma za mkoba. Mkoba mnaifahamu? Zile outreach programs. Inabidi watu waende wakahudumiwe kule vijijini. Sasa wewe ukamnyima daktari gari, anakwenda kutoa chanjo kijijini ili Watanzania wenzetu wapone. Kwa hiyo tunakwenda kuliangalia tupunguze matumizi lakini bila kuathiri huduma kwa wananchi.
Msimu huu wa Sabasaba, usiruhusu biashara yako ipoe, kwa sababu Global TV inakupa fursa ya kuchangamsha biashara yako. Okoa hadi 50% ya gharama za matangazo na uwafikie mamilioni ya wateja kupitia vifurushi vyetu maalum vya Sabasaba. Chagua kifurushi chako kuanzia 250,000 hadi milioni 5 tu. Matangazo ya mitandao ya kijamii, Reels, Radio na YouTube pre-rolls, vyote vipo kwa ajili yako. Ofa hii ni kwa msimu huu wa Sabasaba tu. Wahi sasa. Wasiliana nasi kupitia namba zinazoonekana kwenye skrini yako. Global TV, tunakuza biashara yako.